Ahmad Kupi Sheikh,
Naam.
nimekuoza Salha Jafar Habib kwa idhni ya wakala wake ambao ni babu yake Habib, na kwa ruhusa ya bibi mwenyewe ambaye ni Salha Jafar, kwa mahari muliosikizana.
Nimekubali kumwoa Salha Jafar Habib kwa mahari tuliyosikizana.
Mzazi yoyote au wazazi wowote ambao wataweza kuwahifadhisha vijana wao Qur'an, basi siku ya Kiyama watavishwa taji min nurin, kutokamana na nur. Kwa hivyo tutarajia wazazi wa kijana huyo ambaye ameweza kututumbuisha kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi takriban ya mioyo yote ambayo iko ndani ya msikiti huu imeathirika.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema ya kwamba mzazi yoyote au wazazi wowote ambao wataweza kuwahifadhisha vijana wao Qur'an, basi siku ya Kiyama watavishwa taji min nurin, kutokamana na nur. Kwa hivyo tutarajia wazazi wa kijana huyu ambaye ameweza kututumbuisha kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi takriban ya mioyo yote ambayo iko ndani ya msikiti huu imeathirika. Ndugu zangu Waislamu, kwa amri ya wenye harusi hii wameniamrisha nisimame mbele yenu na nizungumzie machache katika yale ambayo yamefungamana na hafla hii tukufu, hafla hii yenye baraka, hafla hii ambayo imetangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akaitangaza hafla hii, na huku akiwaambia mabarobaro, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi mkusanyiko wa mabarobaro, enyi vijana ambao muko ndani ya msikiti huo, man istata'a minkumul ba'at, yeyote ambaye ana uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu aghadhu lilbasar, kwa sababu ndoa imoja katika sababu ya kumfanya yule mwanandoa awe ni mwenye kuhifadhi na kuinamisha macho yake na kuangalia ya haramu. Wa ahsanu lilfarj, lakini pia ndoa ni sababu ya kumfanya yule mwanandoa aweze kuhifadhi tupu yake na kufanya ya haramu. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasahau wale mabarobaro ambao wanao uwezo wa kiafya, network zao ziko juu, lakini wakawa hawana uwezo wa kimali, hawana uwezo wa kifedha. Mtume akawaambia fa alayhi bisawm, basi ni juu yake barobaro kama huyo awe ni mwenye kufunga. Fa innahu lahu wija, kwa sababu hii saum itakuwa ni kinga kwake yeye na kuyafanya ya haramu. Baadhi ya mashababu tunapowasomea hadithi hii huwa wakisema wale ambao hawana uwezo wa kuoa na wakawa wameweza kufuata mwongozo huu wa kufunga, huwa wakisema mbona sisi twafunga lakini bado network ziko juu, bado twafanya ya haramu. Aljawabu ni kuwa hii somo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataka mabarobaro wafunge iwe ni sababu ya kuifanya network yao iwe chini, ni ile somo ambayo baada ya mtu kuwa ashaweza kuziwia mdomo wake kuingiza chakula na kinywaji na kuiziwia tupo yake katika mchana kuyafanya au kutoyafanya ya haramu, kisha ikawa pia akawa ataweza kuziwia mkono wake kushika ya haramu, kuziwia mguu wake Kwenda mahali pa haramu, kuziwia masikio yake na kusikiliza ya haramu, kuyaziwia pia macho yake kuangalia ya haramu. Ni kweli kabisa ya kuwa hatuna budi sisi kuingia katika social media, kwa sababu ndani ya social media tunaweza kupata mambo mengi mazuri ambayo katika kipindi cha nyuma ilipokuwa hakuna social media ilikuwa hatuwezi kuyapata. Leo kwa sababu ya social media tumeweza kusaidiana kwa kiwango kikubwa. Leo kwa sababu ya social media ni wengi ambao walikuwa hawana ilmu lakini wamepata ilmu kupitia social media. Lakini hii haimaanishi kuwa ikiwa social media ni muhimu kwa jamii basi wewe ukiingia ndio uangalie ya haramu. La, ni wewe ufuate mkondo ule ule ambao umeweza kufuatwa na wenzako wakaweza kufaidisha mujtama na kujifaidisha wao kiilmu na kikila nyanja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wa bil akhasi mashabab, tujaribuni kuchunga viungo vyetu na kufanya ya haramu wakati tunapokuwa katika somo. Tukifanya hivyo inshallah itakuwa ni sababu ya kuweza kukufanya wewe uweze kuburudisha joto lako na kutoyafanya na haramu. Na ukilifanya hilo kwa ajili ya Allah na ukawa ni mwenye kujiziwia mikono yako, miguu yako, macho yako, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia na atakupa uwezo wa kimali haswa uingie katika jahazi hili la ndoa salama salimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada adhaban alima alayhi. Wa qala ta'ala wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat al-jannah. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ad-dunya kulluha mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu Innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Kullu jami'an astaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Amanna bisharia wa tabarra'na min kulli dinin mukhalifa din Islam.
Ahmad Kupishe.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema, na ikitokea sababu ya kuachana iwe ni kwa wema.
Naam.
Ahmad Kupishe.
Naam.
Nimekuoza Salha Jafar Habib kwa idhni ya wakala wake ambao ni babu yake Habib, na kwa ruhusa ya bibi mwenyewe ambaye ni Salha Jafar kwa mahari muliosikizana.
Nimekubali kumwoa Salha Jafar Habib kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal afiyah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبهما كما ألفت بين آدم وحواء. اللهم ألف بين قلوبهما كما ألفت بين إبراهيم وسارة. اللهم ألف بين قلوبهما كما ألفت بين محمد وخديجة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع الخير وجمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تكبير تكبير.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, wa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema.